Madrasatu Muzdalifa ambayo ni madrasa iliyofunguliwa na Mheshimiwa Rais mstaafu Ali Mohamed Shein tarehe 21 mwezi wa pili 2015. Tukihesabu tutaona hii madrasa sasa ina miaka 10 kwa sababu tuna sasa hivi 2025. 2025 tukitoa 2015 tutabakiwa na miaka 10. Mwenyezi Mungu aidumishe, aizidishe, aiongoze, lakini aitie baraka. Itoe mashehe, itoe maimamu, itoe maukhti, itoe wanazuoni wakubwa wakubwa. Na si leo ndugu zangu tumeona tufike hapa kama jumuiya ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar. Lakini jumuiya hii pia ina darsa zake na madrasa. Ina madrasa ya kina mama ambayo inaitwa Madrasatun Nur Hayatu Saadatu Darain, ambapo madrasa hii mie ndiyo mwalimu mwongozaji au nasema ni mkurugenzi mtendaji wa madrasa hii, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya kuimarisha taaluma na maadili ya Kiislamu Zanzibar. Baada ya kupata ujumbe kama tunahitaji vijuzuu kwa ajili ya watoto, nikaona hapana, nisivipelekeshe, nije au tuje wenyewe pia tuje kuonana mguu kwa mguu ili tuunde na tuunge mahusiano mema baina ya Waislamu. Na haya ndio tulioambiwa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu nyote wala msifarikiane. Lakini pia leo kidunia tunasema ni Mother's Day, ni siku ya kina mama. Tukaona pia kwa nini tusichukue nafasi zetu kama ni kina mama kuja kuzungumza na mamama wenzetu, lakini kuzungumza na watoto wetu. Ndugu zangu, mimi nisingependa tuchukue muda mrefu na tunakwenda mbali na tunapilika nyingi, lakini tu nitoe ujumbe wangu muhimu sana. Na ujumbe huu nitaanza kwa kina mama. Kina mama, imewekwa siku ya mama duniani kama labda kutuzindua tu na kuonyesha ule utukufu wa kina mama. Washairi wametuambia kwamba al-ummu madrasa, al-ummu madrasa idha a'adataha a'adatta shayba al-a'raq. Mama ni chuo, mama ni chuo. Hichi tunakiona chuo, mama ndio chuo cha kwanza kabla ya kuingia hapa mtoto. Mama ni chuo, lakini chuo hichi kitakuwa kizuri endapo utamuandaa mama. Utamuandaa kiimani, utamuandaa kimaadili, utamuandaa kitabia, utamuandaa akiwa kisomi. Nani wa kumuandaa mama huyu? Ni mimi na wewe tukishirikiana na wenzetu akina baba. Kwa hivyo kina mama, hatuwezi kuandaa mama bora watakaoweza kuleta maendeleo katika nchi yetu na kuleta kizazi bora bila sisi kwanza kuwa wema wazuri. Na hatuwezi kuwa wema wazuri bila ya kusoma. Kwa maana hiyo jambo la kusoma kwetu ni muhimu mno. Ile elimu tutakayopata sasa sie ndio chuo cha kwanza tuweze kutumia kukilea kizazi chetu na kukipa mafunzo ya awali. Mtoto wako utamshepu wewe mwenyewe kwa namna atakavyokuwa, ni malezi. Ndio maana mtu akiwa ana mambo ya mengi mengi alikuwa haeleweki eleweki, watu wanasema vipi, hana malezi. Hata kama mtoto yule kasoma chuo, kafika wapi na wapi, kaenda nchi za nje huko akasoma, lakini akaja akawa haeleweki mambo yake, anagombana na watu mtaani, akiingia watu mtihani, jeuri, kiburi, ni muudhi wa watu, hana malezi, kwa sababu yale yanatokana na familia zetu. Kwa hivyo kina mama wenzangu, mimi nina ujumbe kwenu kwamba kina mama sisi ni kitu muhimu sana katika jamii. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza kwa uwazi kabisa ndani ya Qur'ani. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Luqman aya ya 12, anasema aya ya 14 anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi, na Mwenyezi Mungu ametuhusia kuwafanyia wema wazazi wawili. Amehusiwa, tumemuhusia mwanadamu juu ya kuwatendea mema wazazi wawili. Akaanza kumchambua mama, kasema hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, kwa hakika amembeba mama yake katika tumbo lake tabu baada ya tabu. Wafisaluhu fi amain, akamnyonyesha kwa muda wa miaka miwili.
Anishkurli waliwalidaika ilayya almasir, ili anishukuru mimi upate kushukuru na wazazi wako, na kwangu ndio marejeo, nitakuja kulipa kwa yale mliyofanya. Kwa hivyo sisi tunaona tumebeba dhima, Allah ametujalia kuwa sisi ni wenye heshima kubwa kwa kubeba hawa watoto na tukawazaa. Lakini watoto na nyinyi, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwafanyie wema wazazi wawili, lakini vile vile mumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwashukuru wazazi wawili. Leo watoto, nina ujumbe kwenu, mkitoka hapa kila mmoja akamkumbatie mama yake ambusu, alafu amwambie mama nakupenda, kwa sababu leo ni siku ya mamama duniani. Na mababa tunawapenda eh? Lakini leo zamu yao, sawa eh? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuamuru hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa man ahaqu bihusni sahabati, nani anastahiki zaidi kuwa mpenzi, kuwa rafiki wa karibu? Akajibu nini? Qala ummu, kasema mama yako. Akaulizwa mara pili, thumma man, kisha nani? Akasema nani? Mama yako. Akaulizwa thumma man, akasema nani? Ummuka, mama yako. Mara ya nne thumma man, ndo akasema thumma abuka. Kwa hivyo vyeo vingapi tumepewa? Vitatu. Mama, mama, marafiki yako wa kwanza ni mama, na rafiki yako wa pili ni mama, na rafiki yako wa tatu ni mama, rafiki yako wa nne ndiyo baba. Si kwamba tuwadharau baba zetu eh? Sawa, lakini Allah kampa nafasi mama. Na kwa sababu gani? Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain. Amembeba mama yake katika tumbo lake kwa shida, dhiki, tabu, kisha akamnyonyesha kwa miaka miwili. Kwa hilo Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa nafasi kubwa mama. Lakini hajamaliza katika aya hiyo tu. Ipo aya nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, hii ipo katika Suratul Ahqaf. Anasema aya ya 15, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wazazi wake wawili wema. Kwa nini? Hamalatuhu ummuhu kurha, alimbeba mama yake katika mimba yake kwa shida. Wa wadhaatuhu kurha, na akamzaa kwa tabu. Wahamalahu wahamluhu wa fisaluhu, akambeba na akamnyonyesha 30 shahra, kwa kipindi cha miezi 30. Kabeba mimba akazaa, kisha akalea, akanyonyesha kwa miaka miwili kwa muda wa miezi 30. Tazama Mwenyezi Mungu alivyomchambua mama, si katika aya moja, mbili, Suratul Luqman na Suratul Ahqaf. Kisha akaendelea akasema, hata idha balagha ashudda, tena mama huyu akamlea kijana yule kwa mapenzi makubwa mpaka akafika hali ya kuwa anajielewa sasa. Wa balagha 40 sana, mpaka akafikia miaka 40. Qal, mwanadamu huyo aseme, rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayhi, e Mola, kwa hakika niwezeshe kukushukuru wewe kwa neema zako ambazo umeneemesha juu yangu, wa ala walidayya, na juu ya wazazi wangu, wa an a'mala salihan, na ili nitende mema, tarudhahu, itakaomridhia, waslih li fi dhurriyati, na unitengenezee kizazi changu, inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin, mimi nimerejea kwako na mimi ni katika Uislamu. Na dua hii kina mama tunatakiwa na kina baba sote tuisome sana. Mwenyezi Mungu atuongoze sisi na vizazi vyetu. Kwa hivyo utakuta Mwenyezi Mungu kaeleza kwa upana ndani ya Qur'ani pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kina mama tuchukue nafasi zetu, na hatuwezi kuzifanya inavyotakiwa bila kusoma. Niseme tu kama hapa itakuwa kina darsa ya kina mama ipo, basi ni vizuri sana. Tusikubali kupirikika tu na mambo mengine tukakosa kuingia darasani kuja kusoma, wala tusiwe wazito katika hili, kwa sababu ile elimu tutakayosoma ndiyo itakayotusaidia kuja kuwalea hawa, tukazalisha kizazi kilichokuwa chema. Msiwaone hivi hawa, humu tutapata madaktari, humu tutapata mainjinia, humu tutapata maraisi, humu tutapata mawaziri, humu tutapata kila fani na kila ngazi na kila cheo. Wakumwandaa nani mtoto? Sisi. Leo tutakwenda hospitali tunasema, au sio? Madaktari majeuri, umekwenda unauma kwa kufanya hivi, lakini ni kwa sababu malezi tuliowalea hawa. Kama tutawalea vizuri kiimani, tukifika hospitali tunaumwa, watatunyenyekea hawa, kwa sababu watajua nini wanachokifanya. Hawapo kali pale kikazi tu, lakini wapo wanamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu nafasi yao ni kubwa hawa. Daktari kazi yake nini? Anaondosha matatizo kwa mtu.
Na Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema vipi? Yoyote atakayemuondoshea matatizo mwenzake katika hii dunia, Allah atamuondoshea matatizo siku ya Kiyama. Sasa ni vizuri, lakini wanakuwa vile jeuri, wanakuwa kiburi, wanakuwa hawahudumii watu vizuri, hawana customer care. Ni kwa sababu hawana ilmu ya imani. Inawezekana dini wamesoma, lakini imani ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukasoma kwa mambo tele, lakini imani kama haikutengenezwa utaambiwa roho mbaya kama mamake, babake yuko hivi hivi, mamake yuko hivi hivi, haya ni familia ndio walivyo hawa, roho mbaya. Au sivyo jamani? Hatusemi sasa jamani, tubadilikeni kwa kweli, tusomeni. Tukishasoma tutajenga imani madhubuti katika mioyo yetu na nafsi zetu, halafu tutavilea hivi vizazi katika njia iliyokuwa nzuri. Tuwahifadhi watoto wetu kwa kuwapa ilmu, lakini tuwahifadhi kiafya. Kama sasa ni wakati wa mvua, inakuja maradhi wakati mwingine, homa nyingi za malaria kwa sababu ya uzalisho wa mbu. Maji yanatuama, yanafanya uchafu, yanazalishwa mbu wengi, wakitafuna tunapata mahoma. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Lakini maradhi ya miharo mikali, tunatakiwa sisi wenyewe tudhibiti mazingira yetu kwa kufanya usafi. Usafi ndio kitu muhimu. Tusitupe mapempas ya watoto ovyo, tusitupe vile vitu tunavyohifadhi.
Kama walivyosema wageni wetu kwamba wao wamekuja mara moja kuja kutembelea katika madrasa yetu hii ya Muzdalifa. Lakini katika dua tutakayoiomba hapa, kwanza kuwaombea majemedari wetu, viongozi wetu wa nchi, na sisi na vile vile tukose kujiombea au kuwaombea hawa kwamba wageni wetu, inshallah Mwenyezi Mungu awape fikira na mahaba na mapenzi ya kuja tena, ya kuja tena, kwa sababu sisi vyuo vya shamba kidogo tunakuwa tuna mashaka mashaka tena mengi tu, tuna mengi sana tunayo, japo msione pengine ya ghorofa tu hiyo, oho. Kwa hiyo nasema nisipoteze muda mkubwa sana, natoa shukrani tena na kuwapongeza wageni wetu. Inshallah Mwenyezi Mungu awarudishe salama wasalimini. Madrasa yetu hii kama vile tulivyosema kwamba haikuwa kama ina muda wa miaka 10 tu. Tulianza banda hapo chini hapo takriban kama miaka ya 80 huko, lakini kwa baraka zake Mwenyezi Mungu inshallah, kwa ushirikiano wa wazee na kamati, basi tukafika kupata jengo kama hili na mpaka kumuita mheshimiwa kuja kutufungulia madarasa yetu hii. Lakini tuna changamoto nyingi sana tunazo hapa, ama visomeo tu, tunashukuru sana kama hivyo mnatuletea na tena namtuletee tena, tumefahamu. Lakini pia tunahitaji vitu vingine kama vile vitabu, kama vile vitu, kwa sababu sisi tunasema ni tunapata madhehebu ya Imam Shafi na wengine na mambo mengine. Kwa hiyo tunahitaji vitabu vingine kama vile vitabu vya babu, vitabu vya Safina, kama vile vitabu vya Maulid. Bali sisi ni wapenzi wa Maulid jamani, sisi wapinga Maulid. Samahani kule kama wapo wapingaji wa Maulid, sisi tunamswalia Mtume sana. Kwa hiyo tunakuombeni vile vile kwamba basi hata kama vitabu vile vitatu tunaomba mtupenyezee, mtutuletee.